Nyota wa kimataifa wa timu ya taifa Taifa Stars Dickson Job, lakini pia beki wa Young Africans amesimulia mazito mara baada ya majeraha yake wakati alipokuwa anaitumikia timu yake ya taifa katika mchezo dhidi ya Guinea, ambapo alitolewa katika mchezo huo dakika za mapema kabisa, huku akiwatoa hofu mashabiki wa Yanga, timu ambayo anaitumikia. Job aliumia katika dakika ya 9 ya mchezo huo mara baada ya kugongana na kiungo wa Guinea na kulazimika kutolewa katika dakika 11 na nafasi yake ikaenda kuchukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Alizungumza na kusema kwamba mara baada ya kupata ajali hiyo ndani ya uwanja, wakati anatolewa alipata wasiwasi kama huenda asione tena kutokana na kufuatia kushindwa kuona kitu chochote takribani ndani ya dakika moja. Job alisema hakuwa anaona kitu chochote mbele, hali ambayo ilimshutua ambapo aligongana na mwenzake, kitu ambacho kiliondoa fahamu zake hasa katika sehemu zake za kichwa, kiasi cha kwamba aliamini ya kwamba pengine asione chochote kutoka katika muda huu ambapo alipata ajali hiyo. Lakini mara baada ya kupatia huduma ya kwanza, kila kitu kiliweza kuwa sawa, na hivi sasa pia mchezaji huyo anaendelea vizuri.